Sasa unajua kwenye maisha kuna mambo mengi, kuna kupanda na kushuka. Kwa na mimi mtu mara nyingi ni mtu ambaye napenda kupuuza na kuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie yale ambayo nayaona. Mimi sipendi sana kuangalia ya nyuma, naangalia niliyokuwepo sasa hivi. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunifikisha salama. Sasa unajua mimi sije kusimamia kazi ya Dayo. Dayo alikuwa mwanangu, mshikaji wangu tu kama washikaji wengine.
Ngoja nikueleze, tajiri ujue yuko kwenye birthday leo, sawa eh? Kwa hiyo usimchoshe sana. Dayo alikuwa mwenetu kama wewe. Tukiwa tuna shughuli yote tunamuita, tunamsupport. Hatujakuwa kama vile kumconvince kuwa kama huyu meneja wake au mhasibu au mkurugenzi. Alikuwa mwenetu. Kwa hiyo temo hata tukimhitaji anakuja. Kwa hiyo yule aliyejitokeza kumnunulia gari labda ndo meneja au mkurugenzi. Sisi alikuwa mwenetu tunamsupport. Na kwa tunamsupport sisi, wale wote walikuwa hawapo wala hawajajitokeza. Sijui unanielewa? Baada ya kuona sisi Issa Tambuu ndo mwanae tangu Tegeta huko Kibanda Umiza, na wao ndo wakaja kumfuata, kumwona dada yao kumbe ana thamani. Tumemaliza.
Support sasa imeishia wapi? Watu wanauliza imekuwaje Issa Tambuu na Dayo?
Sisi sie support mishahara, alikuwa mwenetu tu, tulikuwa tuna shughuli tunamuita kwenye nyimbo zetu.
Kwa sasa hivi sio mwaneno.
Mwenetu kama kawaida.
Ngoja nikuweke, umeelewa? Mwanangu kabisa, hata nikikuonesha chatting yake ya juzi, alikuwa ananisalimia, ananiambia mwanangu Issa fresh, nataka gari, nikamwambia fresh, sema meneja yangu atanunulia, nikamwambia haina shida. Kwa hiyo umeona kama tunakuwa tuna shida yote asinge hata nitafuta.
Yule mwenetu.
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote baina ya nyinyi.
Hakuna tatizo lolote hata wewe unayempigia simu sasa hivi.
Waandishi wa habari acheni ugombanishi yule mwenetu. Au mbona kapata kigari kibunju, sikia si kibunju sasa. Kibunju ndio mnaanza maneno, mbona hivyo kwa na kibunju mlikuwa mtuulizi?
Watu wanauliza kwa nini Issa kwa wadhifa ambao alikuwa nao asimpe gari?
Kwa nini Issa angekuwa mshikaji wake? Ah, yeye mwenyewe kashasema nitanunuliwa na meneja wangu. Angekuwa na shida gari tungempa kama Lava Lava. Lava Lava tulikuwa tunamsaidia sisi mpaka leo tunamsaidia sisi. Sawa. Alikuwa na gari lake moja ukiliwasha unalisikia hapa na Buguruni. Lina mlango mmoja kama la kuektia movie. Tukamwambia toka huko kaa kwenye hii hapa.
Gari gani hiyo?
Tumempa nini Alphard ka chupa ya chai, refu ka chupa ya chai.
Kwa hiyo sasa hivi Lava Lava anatembelea Alphard na Yoraf, Alphard mmetoa nyinyi.
Yetu ile. Alphard ka chupa ya chai. Sasa usimfananishe yule na yule.
Bwana Doto, leo katika msafara wa Issa Tambuu nimeona wewe pia uko kwenye renji, gari ambayo tajiri anatembelea.
Sasa yule si unajua kashamalizaga.
Nikasema Doto,
Kama mtu kila siku ananunua nyumba ya kujenga na kuuza, jenga uza. Sasa malenji sitakataka bwana.
ile tajiri amekupa kutembelea tu ama amekupa yote?
Ya biashara bwana, kwa nini uongope jamii? Sisi tuwafanya biashara. Wewe mbona hujapewa hata pikipiki kutembelea? Tuoje vitu vya maana.
Kwa kibiashara.
Leo birthday yetu inafanyeje? Tuna fly siku ya kuzaliwa Issa Tambuu. Unajua mtu kama umri kufikia ana fly siku ya kuzaliwa ni siku kubwa sana.
Kabisa.
Yaani siku ambayo ya pekee. Yaani kisheria unaweza kusema watu wote wasiende makazini. Ingekuwa hizo siku watu wanasaminishwa hivyo.
Sasa mimi najiuliza kwa nini sherehe imeamua ifanyike baharini kwenye yachi?
Hela zetu za uchawi.
Hela zenu na ndio maana mmeamua kufanya baharini.
Za uchawi. Tuwe baharini eh. Huo ni mtu afanani na hela akili ya magari anomfuata. Cheki shati lake Bawama.
Hamna bana, ngoja niweke sawa.
Ili shati ushakuliona tangu lini? Tangu hata hujazaliwa Bawama mawingu mawingu.
Kitambo sana.
Kwenda na mani yako.
Bwana mimi ngoja nikuweke sawa.
Kwa
Unajua namna ya kutaka kwenda sehemu ni wewe mwenyewe unataka kwenda wapi. Mimi nilikaa na timu yangu ya Tambuu Motors tukapiga kura. Jamani twende wapi tukasherehekee birthday yetu. Na bahati nzuri wao wakasema bana sisi tunapenda sana kwenda baharini kwenye yacht party. Ndio mpaka ofa basi niwape hela kila mtu achukue maokoto yake tukae ofisini tuchinje mbuzi. Hapana, sisi tunataka kwenda kwenye yacht. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nawasikiliza wasaidizi wangu wale ni zaidi ya ndugu. Tukaamua moja kwa moja tuje tufanye kufurahia tukiwa kwenye bahari, itakuwa ni vizuri zaidi tukinywa na kula kidogo itatusaidia sana. Nafanyaga tu birthday miaka mingi. Lakini mwaka huu nikaamua nifanye naona hata mwaka jana nifanye kama hivi. Sema tu mwaka huu nimetaka nishirikishe na jamii. Kwa sababu sasa hivi nimekuwa na fan base ya mashabiki wakubwa. Yaani mimi nauza magari lakini nimekuwa na mashabiki na mama. Yaani unaweza kusema wewe ni msanii lakini no, ni namna gani nafanya tu ile biashara yangu. Kwa hiyo nimetaka wale ambao wananifuatilia wanione nimefanya kitu gani katika siku yangu ya adhimu ya kuzaliwa. Yeah.
Brother Issa, mimi ningependa nikuulize hili. Naona sasa hivi umejikita sana katika uwekezaji wa ardhi, unajenga mijengo tofauti tofauti. Unataka uhamie katika masuala ya kupangisha nyumba, yani unajenga na kupangisha kama biashara ama imekaaje hii?
No, unajua mimi nafanya mambo ya nyumba toka zamani eh. Mimi nimeanza kujenga nyumba kabla hata sijaanza kuuza gari. Ni kitu ambacho nachokipenda. Na sasa mimi najenga kwa ajili ya kwangu mwenyewe tu. Ni ile mtu tokeni kuuzie na nyingi nakuwa nimezipangisha, lakini sio kama kwa ajili ya biashara. Kwa ukipenda nakupa, kwa sababu nazipenda, nazijenga katika kiwango cha hali ya juu. Kwa sababu mimi napenda sana nyumba. Yaani katika kitu ninachokipenda napenda ardhi.
Naona bwana leo tuko na Mwarabu nyuma hapa.
Mwarabu unajua mwanangu wa kitambo.
Ulinzi umeimarishwa
Kwa nikiwa nataka kwenda maeneo yangu yanayohitaji ulinzi, kwa lazima nimchukue mwanangu Mwarabu.
kabisa. Kwa leo pati yetu itakuwa ni pati ya kistaarabu kweli kweli.
Sana hii pati ya bahati nzuri na mimi napenda sana nifuate sheria yangu ya dini nasemaje. Kwa hapa tunafurahi, ndio maana haujaona hata mwanamke mmoja. Wote tuko wanaume, tunakunywa vinywaji laini, tukitoka tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakwenda kusali, tunaenda kulala nyumbani. Hatujamkosea Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna nafsi zetu zimefurahi.